Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Kutoka zilipo ofisi za Simamia mpaka hapa ni Kichacha, ambapo ni kama kilomita 3 na kidogo, lakini nimepita njia za mkato, nikapanda ni milima, nikashuka mabonde. Lengo tu ni kumtafuta mzee mmoja, mzee maarufu anayefahamika kwa jina la Matoni Budondi. Huyu mzee bwana, tumekuja kumtembelea siku ya leo ili aweze kutupa historia ya Mtemi Balamba ambaye ndo alikuwa akiongoza Bugufi ama Ngara ya leo. Kwa hiyo karibu sana, nikupeleke kwa mzee mwenyewe aweze kutupa historia hiyo, kwa sababu ni mzee wa kitambo na anayajua mengi. Karibu sana.
Mimi Matoni Budondi, mzaliwa wa kijiji cha Ibuga, kitongoji Kichacha. Nilizaliwa mwaka 35. Nilikuwa nikaanza kusoma shule ya msingi Mabawe. Anti nilipoanza kusoma Mabawe nikakuta uongozi wa ndugu wa Chifu Balamba. Alianza kuwa chifu mwaka 43. Alipokuwa chifu akaongoza, alipoongoza akaanza kuleta maendeleo katika wilaya ya Ngara. Balamba jua lilipowaka sana, akaanza kufyekesha matingatinga na kulima kilimo cha kumwagilia kwenye matingatinga, watu wanapata vyakula kwa kujihami njaa. Balamba mwenyewe alipoona hivyo, alianza kufyekesha mapori na kuhamisha watu walikuwa wanaishi kifamilia. Balamba wa kwanza nilivyokuwa naelezwa na wazazi, alikuwa ni Balamba wa kwanza. Alipoingia huyo Balamba wa kwanza akamzaa Ruvubi huyo wa pili. Ruvubi Balamba wa kwanza alimzaa Mpanda, alafu Balamba wa Mpanda akamzaa Ruvubi, Ruvubi akamzaa Rusengo, Rusengo akamzaa Kinyamazingi, Kinyamazingi akazaa Balamba huyo wa pili ambaye ameishia kwenye uchifu.
Na Balamba wa kwanza alitokea wapi na akafikia wapi?
Yeye alikotokea ndio siwezi kujua.
Mwanzoni alikuwa akiishi wapi Balamba wa kwanza?
Alikuwa anaishi kule kule Nyamiyaga kule Shunga.
Baada ya kuishi Nyamiyaga,
Wakaendelea kuishi huku Murukulazo Nyamiyaga, alafu nakuwa na wanakuja wanajenga makao makao kwa kila makata. Alikuwa na makao makao yake kila makata. Baadaye huyo nani Musenga alipomzaa Kinyamazingi, Kinyamazingi akamzaa Balamba. Balamba naye alipomzaa kaanza kuongoza mwaka 43. Balamba alikuwa ni msomi, alikuwa amesomea mambo ya kilimo. Sasa alipokuwa na kuongoza, ndio maana akaona njaa ikaingia mwaka wa uongozi wake, akaanza kuanza kufanya kubuni jinsi ya kufyeka matingatinga watu wapate chakula kwenye matingatinga. Na alipofanya hivyo, tukalima matingatinga, tukahimizwa, tukapata vyakula. Baadaye mapori yakawa mengi, akaona watu wanaishi kifamilia, akaanza kufyeka Ruganzo. Ruganzo alipoifyeka akaona vyema mahali palipokuwa maji mbaya, akajenga, akachimbisha bwawa Ruganzo mpaka sasa lipo. Baadaye Balamba akahitaji Ruganzo kuiweka uwanja wa ndege. Balamba baadaye akaenda kusomea Ulaya tena kuchukua digrii ya kilimo. Balamba alipokwenda kusoma Ulaya alikuja na digrii yake akiwa chifu, akaendelea kuwa kiongozi. Balamba alipokuwa kiongozi alipendelea kuongeza shule za kusomea. Alikuwa na shule ya Kanazi pale, nyingine akaiweka Kanani, akaiweka Kabanga ya mwaka 51.
Kabanga baadaye ikawa middle school, alikuwa anasoma pale mpaka la nane. Balamba mwenyewe na mtoto wake akawahamisha akaanza kusomea Kabanga. Balamba alipokuwa ameishi hivyo, Balamba hakuachia hapo, akaanza kutekesha na mapori mengineyo, akaanza kutawanya watu kwenda kujipanua mapori na kupata viwanja, anawaza kuhamisha watu, akama akameanzisha vijiji vya ujamaa yeye mwanzo. Basi Balamba alipokuwa amefanya hivyo, wakaanza sasa kuwa uongozi wa nani wa machifu, tukapenda wazungu nao waachie nchi yetu. Ilipopenda wazungu waachie nchi yetu, harakati za vyama wakawa kwa kufukuza wazungu kurudi kwao, na wao wakawa wameachishwa uchifu. Alipoachishwa uchifu, mama kwa sababu alikuwa na elimu yake, alikuwa ameanza hata kujenga nyumba ya ghorofa, akawa wa kwanza. Balamba huyo alipojengesha nyumba ya ghorofa kawa mfano bora, pamoja na elimu kujipanua. Balamba baadaye akaona vyema, hakupenda kugombania uongozi na wenzake wengine, alienda Mwadui huko kwenye machimbo ya almasi, na alipewa kazi humo nzuri kama chifu machimbo. Baadaye alikuwa anakuja nyumbani kwa mpumziko, akaja na mtoto wake Salomoni mkubwa wa watoto na mwenzake wakija, alikuwa Salomoni amefikia hatua ya kuoa, alikuwa ameposa. Kufika njiani gari yake dereva kagonga mti akafia humo maisha Balamba. Hayo ndiyo maisha ya mchifu Balamba, na alikuwa mpenzi wa watu sana. Alipokufa watu waliumia wote, watu wa Bugufi. Hii Ngara yetu ni Bugufi, jina lake na kwetu ni Bugufi.
Na ni mwaka gani ambapo alipata hiyo ajali na kufariki huyu Balamba wa pili?
Kwa kweli hiyo mwaka huo sikuweka maanani, ila ilikuwa mwaka huo huo kama baada kama enzi za hiyo mwaka 60 na
Kuanzia 65 hapo katikati hapo. Kabla ya sasa.
Kwa hiyo Balamba kawa tumemwaga, akaenda vizuri, akawa mtoto wetu chifu, tukabaki na majonzi matupu.
Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, ambapo leo hii tumekuwa nyumbani kwake Mzee Matoni maeneo ya Kichacha, kijiji ni Buga, kata ya Kabanga. Ameweza kutuelezea kwa kifupi kuhusiana na historia ya Mtemi Balamba ambaye alikuwa akiongoza Bugufi enzi hizo, lakini kwa sasa tunaita ni Ngara. Kwa hiyo usikose sehemu ya pili, kwa sababu mzee huyu atakuwa akituelezea zaidi kwamba huyu mtemi alikuwa akiishi vipi na mambo mengi utajua kupitia kipindi kijacho. Kwa hiyo tembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV, lakini pia unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni www.simamia.com. Itakuwa ni nzuri, itakuwa ni poa sana.